Sijui nikuite majina gani Baba. Wewe una majina mengi. Unaitwa Elohim, wewe unaitwa Shalom, wewe unaitwa Ebeneza, wewe ni Mungu wa mwanzilishi. Majina yote mazuri ni yako Bwana. Asante Yesu. Nani kama wewe? Kama wewe. Yesu. Nani kama wewe? Kama wewe. Nani kama wewe? Baba. Jina lako linapendeza mno Baba. Oh. Uzima wetu uko mikononi mwako, oh Mungu. Mwanadamu nani awezaye kupinga yote hakuna. Unawanyeshea mvua manao waovu, oh Mungu. Hey! Unatupandisha utukufu hadi utukufu, oh Mungu. Hey! Asante Yesu. Asante Baba, twende wapi? Sisi twende kwa nani? Tulitie jina la nani? Limebaki wewe tu. Watu wanahangaika, watu wanaumizwa na magonjwa, lakini sisi unatuficha tu, unatuokoa Bwana. Tunaenda na tunakutana tena. Hebu mwambie Bwana Yesu asante kwa ulinzi wako. Baba, asante kwa ulinzi Bwana. Asante Bwana Yesu kwa wokovu Bwana. Asante Bwana kwa baraka Baba. Asante Baba kwa yote mema ambayo umeyaweka Bwana Yesu. Baba, tunatumainia jina lako. Baba, tunakutumainia wewe, maana hakuna mwingine isipokuwa wewe Bwana. Asante Yesu. Asante Mungu wa mwanzilishi. Oh, Yesu. Yahweh. Oh. Oh, nani kama wewe? Nani kama wewe? Mungu, Mungu wewe. Oh, nani kama wewe? Nani kama wewe? Yesu. Oh, oh, nani kama wewe? Nani kama wewe? Oh, nani kama wewe? Kama wewe. Hakuna. Oh, nani kama wewe? Kama wewe. Oh, oh. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu.
Wewe. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Oh. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri, makofi ya shukurani.
Ndio anasema hatuachi pwekee.
That's why we are saying we are never forsaken, lonely.
Mbona leo wajihisi kuachwa?
Then where are you left lonely?
Hili ile ambalo unaomba na haliji.
This thing that you are praying for is never coming.
Rudi nyuma, umeachwa wapi na Mungu?
Try to flash back and know where were you forsaken by God?
Umemwacha wapi Mungu?
Where have you forsaken God?
Haleluya.
Hallelujah.
Ishara haji hapa.
The sign is not coming here.
Ni lipi la Mungu umeacha kuliamini?
Then which word of God are you no longer believing?
Umechukizwa nalo?
Where are you hating? Where are you hating?
Hulitendi tena?
That you're no longer doing it.
Umesema ni upuzi?
You are saying that it's foolishness.
Umesema ni aibu?
You are saying it's shameful.
Na hili ni hakika, limeandikwa pale.
And if for certain it's written in the Bible, the word of God is for certainty.
Neno la Mungu ni hakika, na imani ni kuwa na hakika.
And faith is being sure.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni lipi leo umeliacha lililo la hakika, na wewe umeliacha na ni la Mungu?
So which word of God have you forsaken today? Which for sure, and you have forsaken it, and it's the word of God.
Ndio maana ishara haji.
That's why there were signs not coming there.
Haleluya.
Hallelujah.
Haji.
It's not coming there.
Utatembea dunia yote,
You are going to walk in the whole world.
hata uombewe na watu wamevaa nguo nyeupe na kofia nyeupe, lakini umeacha la Mungu,
Even if you are prayed for by people wearing white gowns, but then you have forsaken the word of God, there is nothing that will be created here.
hakutafanyika kitu hapo. Una uchungu na mzazi, umutu wa dharau,
You are bitterness against your parents. You are a person of despise.
umuongo, na Mungu hafanyi kazi na waongo,
You are a liar. And God does not work together with liars.
hatafanya kazi hapo.
He'll never work with you.
Oh, nimeota malaika ameniombea usiku.
Oh, I dreamed that an angel praying for me the whole night.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Mungu wetu ni hakika.
That's why our God is for sure.
Mbona wewe bado una lugha ya zamani?
Then why do you still have a long language?
Mimi ni wa mashaka.
Or I have problems.
Mimi sina amani nyumbani mwangu.
I have no peace in my house.
Miaka enda miaka rudi.
Year in, year out.
Mimi sijui mlume wangu huyu.
I don't know my husband here.
Sijui nilikosea.
I don't know what wrong I did.
Kila saa wakiritabu tu.
Every time you're in problems, you have no new tongue.
Huna lugha mpya. Angaa lugha leo nina amani.
At least a language that today I have peace.
Leo nashukuru Mungu naona kufanikiwa njia zangu, lugha mpya.
Today, I thank God. I have seen prosperity in my ways. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Watasema kwa lugha mpya,
They will speak with new tongues
maana ya kale yataisha,
because the old now is gone.
yatakuwa mapya, maana umeamini la Yesu.
Now it's new. Because I believe in the word of Jesus.
Kama anavyosema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu, haya ombeni lolote Bwana atafanya.
Exactly as he says, if you abide in my word, and my word abides in you, okay, pray for anything, and the Lord will do it.
Sasa ndio uangalie umeacha lipi la Bwana Yesu.
So you have to observe, which word of Jesus are you forsaken?
Ulikuwa ukikaa ndani yake, ndani ya leteni zaka kamili, ulikuwa ndani huko.
You used to abide in the word. In the word of give your tithe, you were inside that word.
Amen.
Amen.
Leo umeacha.
Today you are forsaken.
Na Yesu ni yule jana na leo na milele na milele na milele na milele na milele na milele na milele.
And Jesus is the same yesterday and today and forever and forever and forever and forever and forever and forever and forever.
Haleluya.
Hallelujah.